Ukifika hapa jijini Mbeya, upande wa kulia kwenye barabara ya kwenda airport ya zamani, utakutana na ofisi inaitwa Baharia TV. Ni ofisi ya online TV. Unaweza kuwa unajiuliza hii ofisi mmiliki wake ni nani? Anatokea wapi? Maisha yake yakoje? Anaamini nini kwenye biashara ya YouTube na mengine mengi. Leo tunazungumza naye kupitia Baharia TV. Asante sana kwa kulike, kushare, kucomment na kuendelea kuwa na sisi. Tukukumbushe tu kwamba mwaka jana Baharia TV ilifikisha mwaka mmoja, kwa hiyo mwaka huu tuko kwenye mwaka wa pili. Je, ni kitu gani kimeendelea kutoka pale tulipoishia mpaka siku ya leo? Karibu sana na kukutanisha na Baharia mwenyewe. Jina lake kamili anaitwa nani na kwa nini Baharia? Yote tutayazungumza hapa. Kaka mkubwa, heshima yako bosi.
Yes. Asante sana. Vipi hali?
Safi, uko vizuri?
Fresh kabisa.
Tungeanza hapa kwa kujitambulisha majina matatu.
Okay.
Yeah.
Kwa jina mimi naitwa Maisha Mbangile Baharia.
Maisha Mbangile Baharia.
Au ni majina halisi kabisa ambapo hapo kwenye kitambulisho cha NIDA.
Okay.
Yeah, kwa mwingine anaweza akasema hii jina Baharia limetoka wapi? Hiyo jina Baharia ni Baharia, jina la mzee kabisa.
Okay.
Kwa ni surname.
Okay. Na mtu unajua mtu akisikia Baharia kwa mara kwanza taswira inayokuja inakuja ile baharia ya uvuvi ile. Yule mtu ambaye anafanya kazi ya ubaharia.
Yeah. Yes, ni hivyo. Mzee wangu alijaribu kuniambia historia kidogo ya hiyo jina alikoitoa.
Okay. Okay.
Bahati mbaya sasa hizi ni marehemu, lakini aliniambia hiyo historia yake kwamba walimpaje hilo jina. Yeye alikuwa mtafutaji sana. Alikuwa mtafutaji sana kwa maana amesafiri sana kipindi hicho miaka ya 60, Pemba, Zanzibar, ameenda mpaka Mozambiki kwenye machimbo, amefanya biashara Zambia, baadaye akaamua kutulia Kyela.
Okay.
Kwa anasema katika mizunguko yake ile, sawa alikuwa na jina lake hiyo la Mbangile, lakini wakaamua kumpa jina hilo na yeye akaamua kulipenda. Kwa akaamua kulitumia kama official name kabisa.
Okay.
Yeah, kwa nilikotokea. Kwa sisi watu wake wote ametuzaa tunatumia jina hilo hilo.
Kuna baharia hapo.
Yeah, tuna Baharia.
Kwa hiyo baharia ni la ukoo.
Ya jina ukoo. Jina ukoo, yeah.
Okay. So kuna connection yoyote kutoka kwenye hilo jina kuja kwenye Baharia, kwamba na wewe wakati unaianzisha kusema bana nataka hii Baharia iwe online TV fulani ambayo labda ina ubaharia ndani yake, yani wapambanaji, watafutaji.
Yeah, yes, yeah, maana yangu ilikuwa ni hiyo hiyo tu kwamba pamoja na kwamba ni jina la ukoo, lakini lengo pia ni kuendeleza ile brand ya mzee.
Okay.
Kuendeleza brand ya mzee kwamba tutumie jina la hiyo la ukoo kama ambavyo wengine wanatumia.
Okay.
Tumeona makampuni mengi sana yanatumia. Mwingine anaweza kachagua kama brand zingine kubwa, kwa mfano Diamond, kama usema Wasafi.
Okay. Yeah.
Ilivyokuwa naanza tulikuwa tunaona kama mbona kitu cha ajabu hivi. Umeona, lakini brand inatoka mbali sana na mwenye brand ndo anajua ya ndoto yake ilikuwaje mpaka isosi kuchagua hilo jina, vitu kama hivyo. Kwa mimi kama kuikuza jina la ukoo wa mzee kwamba bwana iendelee hii iwe Baharia.
Okay.
Ya Baharia TV, lakini hiyo Baharia TV ni kabranch kadogo sana kwenye lidude likubwa sana linaitwa Baharia Media Group Limited, ambayo ndo inamiliki sasa Baharia TV.
Okay.
Ndani humo kuna application mbalimbali na vitu vingine ambavyo inafanywa humo ndani. Kuna Baharia Logistics, kuna Baharia Microfinance iko humo ndani.
Sawa.
Kwa hiyo ndani ya yani Baharia
Ni kampuni.
ni kampuni Baharia Media Group Limited, lakini ndani yake kuna vitu vingi viko ndani ya.
Okay. Sawa, tutarudi hapo kwenye Baharia TV hapo. Wewe umezaliwa wapi, mwenyeji wa wapi, umekulia wapi, umesoma wapi? Kidogo kwa ufupi.
Asante. Mimi ni mwenyeji wa Kyela.
Okay.
Yeah, mimi sio Mnyakyusa.
Nyakyusa?
Mimi sio Mnyakyusa, ila watu wengi wananiona kama Mnyakyusa. Kuna wengine wengi tu nikutana nao wanahisi kama nimetoka kaskazini pia, kwa maana ya Mpare, Kilimanjaro.
Okay. Arusha.
Lakini mimi ni mimi Mkinga. Mkinga kabisa.
Okay.
Mkinga kwa maana ya mzee ni ukoo wa Sanga na mama ni ukoo wa Kiando. Sasa hapo Kiando na Sanga, yani hapo ni Mkinga pure. Isipokuwa kuna historia fupi kidogo kwa maana ya wazee wali babu na baba wakamia bonde la Kyela wakitokea wilaya Makete ambao ni mkoa wa Njombe.
Yeah. Okay.
Zamani ilikuwa mkoa wa Iringa pamoja. Kwa hiyo Njombe ilikuwa kama wilaya. Sasa hizi imegawanywa mkoa mkoa. Kwa ilikuwa wilaya ya Makete, sehemu moja inaitwa Bulongwa, lakini kijiji cha Ukwama.
Okay.
Kwa Ukwama kule ndo source sisi ambao tumetokea, kwa maana tumetokea wazee, lakini kuzaliwa sisi wote na dada zangu na kaka zangu tumezaliwa Kyela. Kwa Kyela makuzi Kyela. Olevo nimesoma Mbeya mjini hapa.
Okay.
Ya, nilianzia Ndembela ile shule ya Kisabato. Nikasoma miaka miwili nikahamia Sangu sekondari. Sangu iko hapa mjini.
Yeah.
Iko Mbeya mjini hapa. Baadaye advance kwa maana A level nikasoma Meta sekondari.
Okay.
Lakini chuo nikasoma Dar es Salaam. Nikasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Kwa mimi ni banker. Kwa mimi nimesoma mambo ya bank and finance.
Okay.
Yani mambo ya fedha na yes, wasibu na benki, yani benki na fedha.
Mambo ya uhasibu haya bwana. Yeah. Okay.
Ya, kwa ndo nilikosomea. Sasa ndio kajiuliza mbona sasa tunakuona kwenye media inakuwaje?
Yes.
Ya, hiyo ndo swali la msingi sana. Mimi post yangu ya kwanza ya kufanya kazi, nimefanya kazi kidogo miezi 6 Mufindi. Yeah, sehemu moja kwa wale wenyeji wa Mufindi au wanaijua Mufindi, kwa sehemu moja inaitwa Mlimani, kuna kiwanda kimoja cha inaitwa Brooke Bond cha Unilever, kiwanda cha chai pale. Fanya pale miezi 6 mwaka 2013.
Okay.
Mimi ni miongoni mwa, bahati mbaya sana sikusomeshwa na serikali kwa maana ya kupewa mkopo. Na historia nilipambana mwenyewe na wazazi wangu kule.
Ulipambana mwenyewe. Hamna mambo ya boom.
Bomu lilikuwa alipo kabisa, yani sio zero, yani alipo kabisa. Kwa hiyo kwa nilivyokuwa nasoma Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam yalikuwa tight sana. Sana, sio kidogo. Mimi nilikuwa naishi Kinondoni, alafu nasoma FM Posta Mpya.
Okay. Ulikuwa unasomea hiyo mambo ya banking, financial.
Chuo kipo kule Posta Mpya. Kwa hiyo can you imagine umekaa pale, unakaa ghetto Kinondoni alafu unasoma Posta.
Yeah.
Unatakiwa upande daladala kila siku kwenda chuo. Na huko wazazi wanakupa, wanajichanga sana.
Sure.
Chuo hapo wanajichanga sana, masista nini wanakupost. Of course mimi ameni contribute sana kwenye mafanikio yangu. Sister yangu mmoja yuko hapa Mbeya. Sister yangu kiukweli na appreciate sana, na sijui naamini kuna siku ambayo huenda naweza nikarudisha hata robo ya kitu ambacho nakifanya ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu.
Fadhila kidogo.
Kwa hiyo bado nikaenda Mufindi, nikafanya kazi miezi 6 kwenye hiyo kampuni ya Unilever pale. Baadaye nikahamia nikaenda Kyela mjini. Kyela mjini nilifanya kwenye media. Mimi sikuwahi kusomea media, lakini yule mmiliki aliniamini kufanya kazi kwenye media kama administrator, yani kwa maana kama nilikuwa radio manager,
Mwongozaji wa redio.
muongozaji wa radio. Kwa hiyo sasa nimefanya pale miaka karibia 5.
Okay.
Toka 2013 mpaka 2018.
Kyela FM.
Kyela FM, yes.
Kipindi hicho sasa ndio ilikuwa inaanza bila shaka.
Ilikuwa imeshaanza mwaka 2010.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna wenzangu walitangulia kwenye hiyo media. Walitangulia kwa ambacho mimi nilikuwa nakifanya pale, unajua kama kitu sio industry yako, kwa unatumia energy kubwa sana kujifunza haraka sana vitu, ukope na mazingira.
Yeah.
Bahati nzuri ile redio ilikuwa inafadhiliwa kipindi hicho na shirika la Umoja wa Mataifa linashughulikia elimu, sayansi na utamaduni, inaitwa UNESCO. Ilikuwa miongoni mwa redio za mwanzo ambazo UNESCO ilikuwa inazifadhili. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo ilikuwa ina sponsor sana hiyo redio. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa na Kyela FM, tuna Micheweni Pemba kule, tuna Pangani FM iko Tanga, tulikuwa na Sengerema, kulikuwa na redio moja Sengerema FM I think.
Okay.
Yes, Sengerema FM. Alafu tuna Pambazuko iko Ifakara. Kwa redio kama 10 hivi. Yeah, kwa hiyo zilikuwa ndio redio za mwanzo, ilikuwa ni project ya UNESCO walikuwa wanazifadhili. Kwenye huo ufadhili walikuwa wanatoa trainings nyingi sana za uandishi wa habari, uandishi wa habari kwa viongozi, kuongoza redio, mambo ya finance na nini.
Okay. Yes.
Ilikuwa kwenye finance mimi nilikuwa ndo kwenyewe. Lakini walikuwa wanakusanya walimu wa uandishi wa habari, wanafundisha wafanyakazi wa hizi redio, kwa sababu mlengo wake mkubwa ulikuwa ni kwamba kwenye hizi redio unajitolea. Yaani wewe mfanyakazi unajitolea. Umeishia la 7, umeishia form 4, kafanya kazi paka kwa kujitolea.
Okay.
Kwa wakiamini kwamba tutakufundisha wewe sisi kila kitu. Kwa hiyo ndio hizo training sasa walikuwa wanafundisha sana UNESCO. Kwa kutoka mwaka huo tumefundishwa sana na UNESCO. Kwa kiukweli ndio imenishape mimi mpaka kuipenda journalism serious kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukasema
Na nikimkumbuka kabisa mwalimu wangu, yani mpaka leo hii yupo.
Anaitwa Madam Rose Mwalimu.
Ndio aliyekufundisha sana.
Ni mama, yaani ni mama lakini bado anaishi, bado anafanya kazi UNESCO lakini kwa mkataba. Lakini ni mtu ambaye ameshape sana kwenye industry ya radio, community radio. Kama ukisikia radio za kijamii, yeye ameshape sana.
Yes.
Contribution yake ni kubwa sana pamoja na bwana mmoja anaitwa Ali Amin. Ali Amin yuko saizi yuko UNESCO bado, lakini yuko New Delhi na Sri Lanka. Walimtoa Dar es Salaam, ofisi ya Dar es Salaam, ni Mtanzania lakini wakampeleka ofisi yake baada ya kufanya vizuri sana kwenye kuendeleza radio industry ya radio, community radio kwa Tanzania. Kwa hiyo nikafanya pale kazi kwa miaka hiyo 5 yote. Kwa hiyo mpaka nilibahatika kwenda mpaka Ufaransa.
Okay. Kisa media.
Kisa media hiyo hiyo.
Kwa hiyo passion ilitoka Kyela FM. Passion ya kupenda media.
Yes. Yes, mimi nilikuwa napenda media kabla pengine sijajiunga kwenye media. Kingine ambacho kinisababisha nipende media, mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao wafuatiliaji sana wa taarifa. Sana. Yaani hiyo toka niko nimeanza sekondari. Nafuatia sana taarifa hizi ndogo ndogo za kisiasa, kijamii, nini kimetokea, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja kwenye industry ya media, kusimamia media, ikawa kama ndo imeniongezea yani kitu kukipenda zaidi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikapata hiyo passion na nini. Kwa hiyo wewe fikiria training, nimehudhuria training nyingi sana, nimesafiri sana kwa kupitia hiyo media. Yeah.
Okay. Unaamini nini kwenye media?
Kwenye media?
Mpaka unajua wanasema mtu mpaka anapenda kitu basi kuna vitu vingi vinamsukuma mpaka kupenda hilo jambo. Nataka tu nifahamu wewe unaamini nini kwenye media mpaka ikawa ni jambo lako unalolipenda.
Sawa, media mimi naamini kama kwanza kama ni kitu muhimu sana kwenye jamii. Yaani kwamba ni informer, yani sawa wanasema ni nguzo ya nne ambayo sio rasmi kwenye zile nguzo mihimili ya serikali, yes.
Yeah, kwenye mihimili ya taifa. Yeah.
Sasa hiyo ni hatua moja, lakini ya pili pamoja na umuhimu wake, lakini pia naamini media pia inaweza ikamsababishia mtu akatoka, yani kimaisha kabisa kabisa.
Okay.
Japokuwa nimeona changamoto, mimi nimekaa kwenye industry, kwenye administration kwa kipindi kirefu, miaka 5 imenipa exposure kubwa sana. Pamoja na training hizo, nimezoea training hizi za kawaida, lakini pia za international, yani za kimataifa zile wanakufundisha waandishi wa habari ambao wamekaa kwenye industry kwa muda mrefu sana, lakini wapo kwenye level ya kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona kuna challenge kidogo kwenye especially kwenye management ya media, hasa wamiliki, lakini hao wamiliki wanasababisha mpaka wafanyakazi waonekane sio wafanyakazi rasmi kwenye media zao, kwenye media houses, kitu ambacho imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi naamini ni chombo ambacho kinaweza kumuingizia mtu ikamsaidia kutoka yani kimaisha, isipokuwa kuna namna ndogo tu ya kushape. Sasa kuna kipengele cha mmiliki wa media houses, lakini pia kuna kipengele cha mfanyakazi kama mwandishi wa habari na mwandishi wa habari kwenye hiyo media house.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa naamini kama ni kitu ambacho kinaweza kikamtoa mtu yeyote yule.
Kwani kuongoza redio inakuhitaji uwe na kitu gani? Inataka akili kubwa, inataka kama
No, sio, unajua kuongoza media ni kama taasisi nyingine yoyote, kama kampuni yoyote ile.
Okay.
Wanasema a good manager should be a general manager, sio specialist manager. Unaposema hivi maanisha unatakiwa ujue vitu vingi sana. Yaani uwe general manake udokoe pale, una idea fulani. Kwa mfano kama unataka kuambia uedit kitu fulani, uedit.
Okay.
Simamia kitu fulani, wasimamia watu kuprogram vipindi, uweze kuprogram vipindi.
Okay.
Kusimamia mambo ya finance, usimamie mambo ya finance ili kitu kiende vizuri. Kwa mtu awe na vitu fulani hivi vya kuongoza media, lakini pia awe na skills au tunaita nini? Knowledge, maarifa ya uongozi kidogo kwenye media.
Okay.
Sasa vitu vyote hivyo mimi pamoja kwamba nilikuwa nimesoma mambo ya utawala na fedha kwenye chuoni, lakini pia zile training fupi fupi za UNESCO ilisababisha kuwa at least niko more competent kidogo kwenye media. Nikajua ethics za media, ethics za uandishi wa habari, maadili mbalimbali, sheria ambazo zinaongoza. Bahati mbaya tukutana na hiyo kisanga cha kufungiwa redio. Mimi nilishughulika mwanzo mwisho mpaka redio tunafungiwa, mimi niko ndo manager, tunafunguliwa, mimi ndo niko manager, ikafanyika ni struggle.
Kwa fight, uli struggle.
Kwa hiyo unaona kabisa zile changamoto zake, afu kuna mambo ya technical ya kwenye especially kwenye media, kama ni redio Kuna transmission equipments inatakiwa uzijue, yani kama ndio maana nasema wewe unatakiwa uwe general manager, ujue angalau donodonoe kwamba hapa najua kidogo na nini, sio blind kabisa.
Okay.
Inaweza ikakusababisha ukafika mbali, lakini more efficient ni kwamba uweze kubadilika kutokana na teknolojia. Hiyo ndio kitu kikubwa sana, kutokana na mazingira.
Kutokana na mazingira.
Mazingira yanabadilika sana kwenye industry ya media, lakini kama ambavyo inabadilika kwenye kampuni nyingine yote. Kwa hiyo vitu vyote hivyo inatakiwa uwe keen enough kuvijua. Yeah, kwa hiyo hiyo inaweza kusaidia na innovative, unaita uwe mbunifu. Unaenda na mazingira ya teknolojia, ubuni, especially hizi redio zilikuwa na changamoto nyingi sana. Mimi wakati naiongoza redio ilikuwa na changamoto nyingi sana. Sana sana sana.
Okay.
Nashukuru yule bwana anaishi Uingereza, alikuwa mmiliki wa hiyo redio. Nipe redio, hatukuwahi kuonana physical, hatukuwahi kuonana ana kwa ana.
Okay.
Nimekaa miaka 2 kuja kuonana naye. Yaani ninaongoza redio yake kwa mawasiliano akiwa Uingereza. Mimi tumekuja kuonana baada ya miaka 2 kufanya kazi kwenye taasisi yake. Unaweza kuangalia hapo mazingira namna gani.
Kabisa.
Kwa hiyo manake akaniachia kila kitu, fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Baadaye ndo mpaka huo mkataba ukaisha, kuna vitu vilitokea hapo katikati, mpaka tumefika hapa ambapo tulipo sasa hizi.
Okay.
Yeah.
Baharia TV ni ndoto yetu. Yaani ni kitu ambacho tulikuwa tunakiwaza, tunakiota.
BAHARIA TV ilikuwa ni ndoto. Mimi nimeanzia ndoto hii BAHARIA TV imeanzia Kyela. Bahati nzuri pale Kyela nilikuwa na ofisi kama hii.
Okay.
Na kule ndani ya ofisi nilichora bango hapa nyuma, nikaandika Baharia TV, Online TV.
Hey.
Bahati nzuri si bahati mbaya, yule bwana mpaka leo hajafuta ya maandishi.
Yep.
Yapo. Kwa hiyo nilianzia nikiwa Kyela, kwa hiyo ikawa inaishi kichwani. Na alidesign hii logo hii ni ndugu wangu mmoja hivi, nilimpa hiyo wazo, alikuwa anafanya kazi hapa Mbeya, baadaye sasa yuko Dar es Salaam. Nikampa wazo, nikamwambia mdogo wangu na wazo hili hapa. Nikamwonyesha logo ambayo ilikuwa imetengenezwa kama logo hivi. Nikamwambia, ah, brother, hii achana nayo. Hebu nitengeneze logo hii simple lakini iko fresh, iko super.
Super.
Nikampa basi kanitengenezea. Huwezi amini ile logo baada ya kunitengenezea, nilikuwa bado niko kwenye ile ndoto kule, nilikuwa nafanya kidogo kidogo. Baadaye ile logo nilikuja kuifanyia kazi baada ya miaka 2 mbele. Ndio nikaanza kuirudi, nikairudia sababu ikawa amenitengenezea, nikamlipa, nikaisave. Ndio nikaanza kuitumia ile logo baada ya miaka 2 baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni dude ambao lipo kichwani muda mrefu sana. Na of course bado nina ndoto kubwa. Unajua kimsingi sisi vijana tuna challenge kadhaa pamoja na vijana wetu.
Yeah.
Lakini mimi ninavyokuambia hapa, ninavyokuambia kwamba nina ndoto kubwa, hivi tutavyoongea huwezi kuniamini. Si kama nakwambia huyu naye anaongea nini, anajichekesha.
Kabisa.
Lakini that's my dream, sio? Hiyo ndio ndoto yangu mimi nafikiria kuota. Hata wewe na ndoto zako, nataka uwe na nyumba nzuri, gari, hiyo ndio ndoto yako. Mimi siwezi kukuzuia. Mimi nataka niwe na media houses Tanzania hii kubwa sana. Na ingine ifahamike Afrika. This is possible kwa sababu sisi ni human being. As long as tunaishi, sio?
Yeah.
Mungu ametujalia uhai, ndio tunachoomba kikubwa kwa Mungu.
Yeah.
Kwamba tunaomba uhai lakini ndoto zetu zitimize. Kwa hiyo utakuta, kwa hiyo mimi hii ndoto ya kuwa na media houses kubwa nina ndoto ambayo ni kubwa mwenyewe mpaka inanitisha kichwani. Hiyo ndoto ipo kubwa sana. Kwa hiyo angalia nikotoka na ambapo at least tulipofikia ambako na ofisi hivi, wewe unajua Langa tume struggle, unakupa kazi, tafuta frame na nini, unasema hii napataje bro?
Yeah.
Wana tumehangaika sana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tumepata mzee, naenda kuchukua, nataka tuchukue nyumba nzima, kama dogo kama wanachekesha hivi hawa, siwaelewi.
Yeah.
Tukaacha hivyo mpaka tukafanikiwa kupata hii ofisi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo dream ipo, yani ipo mpaka, yani ipo na inaendelea kuishi. Lakini industry ya radio, ya mini ya media ni kwangu mimi ni kubwa sana.
Okay.
Naamini pia Mungu akinijalia huku ndo nitako kutoka.
Sawa.
Na uzuri ndio maana nimeambia nimekaa hapa, na huenda na wengi pia wanaweza na ndoto kubwa za kuanzisha redio. Wengi sana wako, wengi sana.
Kabisa.
Binafsi ningeshauri vitu kama sio vitatu vya msingi sana.
Okay.
Ukitaka kuanzisha redio yoyote saa hizi ninavyoongea hivi, una vitu vitatu au vinne vya msingi sana. Kwanza, yes, una mtaji. Uwe na mtaji. Uwe na mtaji kwa maana ununue vifaa ambavyo ni vya kisasa kwa sasa hivi. Alafu hiyo vifaa vina backup.
Unaposema backup, ununue set nyingine vifaa hivyo, ufunga studio, vipo vingine backup.
Yeah.
Kwa sababu ndio challenge kubwa kwenye transmission equipment.
Oh, wenyewe wanaita studio namba 2 kwamba ikitokea leo hii haipo.
Yes. Wewe yani wana mtu asishtuke kwamba kuna breakdown yote kwenye studio yako.
Yes.
Lakini la pili, usitegemee source ya mapato yako wakati unaanza redio ndio ulipe wafanyakazi. Utafeli yani baada ya miezi mitatu tu. Utafeli vibaya mno. Watu wengi watakimbia. Utakuwa na wafanyakazi na majina makubwa, lakini muulize mfanyakazi na nyumba 2000 hana. Kwa sababu redio inafanya vizuri, lakini wewe unalipaje wafanyakazi ndio changamoto kubwa sana ya staff.
Yes.
Lakini lazima pia uendane na sheria za nchi, uwe keen enough. Yani usimess up kwenye kuijua sheria za kuendesha redio, mambo TCRA wanataka nini, vitu vya msingi vyote timiza, vya msingi vyote. Ili usigombane, kwa sababu hii itakurudisha nyuma sana. Watakufungia leo, kesho na nini, vitu kama hivyo. Kwa acha ile janja janja. Lakini kingine kikubwa zaidi ni management. Management.
Uongozi.
Management. Uongozi ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Sasa hiyo uongozi ni swala mtambuka, yani ni cross cutting ambayo ina vitu vingi ndani yake. Lazima upate mtu ambaye mimi naweza nikaita, mimi binafsi ningekuwa mimi ndo naendesha redio, mimi nakupa malengo tu. Yaani siku nyingine kwenye management yako nakupa malengo. Bwana, mimi nina mishahara ya wafanyakazi hapa mwaka huu. Yote iko benki. Kwa hiyo mhasibu ni sawa kuandika cheki wa kulipa wafanyakazi kadhaa ambao tumewaajiri kawalipe. Ila mimi baada ya mwaka huu Langa nimekabidhi redio, nataka unipe milioni 20 kwa mfano kwa mwaka huu.
Nataka hiki.
As profit. Alafu mimi nakuacha kama management ya redio. Wewe unaenda kumonitor vitu kama hivyo na nini. Hayo ni mawazo ya kwangu kwa sababu nimekaa kwenye industry ya redio.
Okay.
Lakini usitegemee kwamba nimesha redio leo nimepata matangazo ama matangazo walilipe na nilipe wafanyakazi, utafeli. Kesho kutwa utafeli tu.
Yeah.
Utafeli, utafeli.
Tumeanza na online.
Yeah.
Wanasema online business. Tumeanza na YouTube channel ambayo ni Baharia TV.
Yeah.
Labda baadaye tunaweza kuja na radio na TV kabisa. Kwa nini tumeanza na online media?
Yes, uliza swali zuri. Kwa sasa kama nilivyosema, teknolojia imebadilika sana. Imebadilika sana. Watu wengi wako online sasa. Zamani kwa upatikanaji wa internet ilikuwa ni mgumu kidogo.
Okay.
Tunashukuru mabadiliko makubwa ya teknolojia ambayo pia yamewezeshwa na pengine na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vitengo mbalimbali, Wizara ya Habari na Teknolojia, yani wameleta makampuni mengi ambayo yamewezesha teknolojia uwepo wa internet uwe ni kitu cha kawaida. Sasa kama nilivyosema, nilienda kidogo Ulaya. Kwa maana yake wenzetu kule swala la internet ni kitu ambacho ni muhimu sana, ni matumizi ya kila siku. Kama ambavyo sisi tunatumia, sisi tunatumia maji au tunatumia umeme. Yaani ni kitu cha lazima kiwepo kwenye kila nyumba ya mwananchi, vitu kama hivyo. Sasa labda na sisi ndio tunakwenda huko. Kwa sasa ile inamwezesha yule mtu, ndivyo ambavyo inavyokuonyesha wewe kwamba naweza kuangalia kitu chochote mtandaoni. Naweza kujifunza kitu chochote mtandaoni. Na bahati nzuri wametuonyesha hii platform ya YouTube. YouTube, kwa sababu kuanzisha TV ya kawaida hii ina challenge zake pia. Ina challenge zake ambazo ni nzito, uwekezaji wake ni mkubwa, lakini huku uwekezaji wake sawa upo, lakini sio kama ule wa kwenye digital, kwenye manyo.
Okay.
Kwa nikaamua kuanzisha huku kwamba nianzie kwanza huku. Huku unaweza kuanzisha pia online TV, ukaanzisha online radio.
Yeah.
Possible kabisa.
Yeah.
Kwa sababu uwekezaji wake mkubwa ni nini? Internet. Sasa upatikanaji wa internet vizuri ndio umesababisha mimi, sio mimi peke yangu tu, kuna online TV ziko nyingi sana. Ila sasa online TV ziko nyingi kwa sababu gani na kwa nini iaminike nyingine siaminike? Hivi ndio vitu vinavyofuata sasa.
Yeah.
Kwamba umefuata sheria za nchi, umesajiliwa, umefuata taratibu zote za uandishi wa habari, una chumba cha uhariri, vitu vyote ambavyo uandishi wa habari ndo tunani. Kwa hiyo nimeona kwamba hiki ni rahisi kwenye uwekezaji wake kwa sababu mazingira ambayo nimekueleza kwamba upatikanaji wa internet umekuwa rahisi saizi tofauti na zamani, na watu saizi wamebezi kupata taarifa kwenye mtandao. Yaani wewe usubiri taarifa ya habari ya saa 2 ya TV wakati tukio imetokea mchana, muda huo mtu ameona. Si kama leo.
Yes.
Kwa hiyo hii kitu ndio mabadiliko makubwa hayo.
Nimepata bahati kidogo ya kufahamu saiko yako ya marafiki zako.
Sioni mtu anayekusupport kwenye media. Naona kama marafiki zako kila mtu ana kitu chake anachokipenda. Wewe unaamini nini kwenye hii biashara ya online? Kwamba wewe unaamini kwamba kuna fedha ama, na siku hizi tunasikia YouTube zinalipa. Wewe kwa nini umeamua kutumia nguvu zako, akili, mali, fedha kwa ajili ya kuwekeza kupitia online business?
Yeah, seko yangu ya marafiki siwezi kuwalaumu kwa kuto
Kila mtu ana kitu chake anachokiamini.
kuamini kile ambacho mimi nakiamini.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu leo Langa hii mimi ni kuaminisha kwenye kitu fulani ambacho ni kipya kwako. Lazima nitumie effort kubwa sana.
Yes.
Nitumie effort kubwa unless otherwise niseme yani umeniamini kiasi kwamba ninachokisema utaniamini tu na nitafanikiwa. Sikia ndio? Lakini siwezi kukulazimisha uje upande wangu. Na ndivyo inavyokuwa, hata wanasaikolojia wengi wanasema it's better ubaki mwenyewe kwa kile unachokiamini.
Yeah.
Sika umeelewa? Hata kama lundo watu hatakuamini. Kwa mimi na marafiki wangu wengi tu ambao wana uwezo na nini, nawashirikisha, lakini hawaamini. Kwa hiyo uhitaji kwa force kwa kuamini ambacho wao wanakiamini.
Yes.
Sasa hiyo nimekuwa jambo kubwa sana. Imekuwa jambo kubwa sana. Mimi nadhani kuna factor mbili. Moja, wanaona pia kuna availability ya hizi online TV ziko nyingi sana. Ila hawaamini kama kuna mazingira mtu anaweza kalipwa. Sio umeelewa? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo hawaamini kama ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Kwa sababu kwanza ni aidha ni kitu cha kigeni kwao, hawakifahamu. Lakini nyingine mtu ni tu kwamba haamini ndoto zako. Sio kama umeelewa?
Yeah.
Lakini factor nyingine ni kwamba wengine ni uchumi. Unaweza akakuelewa na akakuamini lakini anashindwa kuwekeza kwa sababu ya uchumi. Yaani hana uwezo ambao wewe unataka pengine uombe share kwake awekeze kwako, si ndio? Uwezo huo hana. Lakini wengi wao ni kwamba wanaona kama unacheza hivi, unajifurahisha, vitu kama hivyo. Ndio ndivyo inavyokuwa siku zote. Ya na maana pia hata taasisi za kibenki, hata shule tumejifunza pia huwezi kuwekeza kwenye biashara ambayo ni mpya. Si kama elewa.
Yeah.
Hii biashara ni mpya kwa hata mwekezaji, yani wao hao seko marafiki zangu ni wawekezaji kwenye sehemu zingine. Kwa hiyo pia hawawezi kuamini biashara ambayo ni mpya.
Yes.
Si kama unaelewa?
Yeah.
Biashara ni mpya, ndivyo ambavyo hata benki hawezi kuamini, hawezi kuwekeza kwenye biashara mpya ambayo unaanza leo. Kama watawekeza watakupa mkopo, watakupa kwenye biashara ambayo anakupa mkopo kidogo. Kama hebu tuone huyu kama anafika wapi.
Tumsikilizie.
Ila ukifikia hatua fulani hivi ndio kila mmoja anatamani aje kwako sasa. Si ndio?
Okay.
Aje kwako bwana. Bwana maisha nimekuona bwana umestruggle muda mrefu sana. Hii biashara unaipenda sana, umefanikiwa bwana. Huwezi kunipa share kidogo niuzie kidogo.
Tuwezi kupata share.
Sasa hapa tayari hizo mapambano yote mwanzoni huku ulikuwa unakomaa mwenyewe hawawezi kujua. Ndio maana inafikia hatua pale mtu anaweza kumuuzia share kwa bei kubwa, anasema mbona bei kubwa? Wewe huku mpaka umeinua hiyo brand. Umetengeneza brand kwa muda mrefu sana. Ndio maana kutengeneza brand, unaweza kutengeneza brand kwa miaka 100, lakini ukibomoa ndani ya siku mbili tu umebomoa. Ndio maana tu yani yuko tayari ya kufanyia chochote usiwe brand yake, kwa sababu ujue alikotoa na amepambania kiasi gani.
Okay. Okay.
Sika umeelewa?
Okay.
Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa siamini katika brand za Diamond. Wasafi, hii jina Wasafi ni nini? Yaani kipindi hicho, si ndio? Lakini Diamond ndo ndoto yake. Sasa si big brand, sio?
Ah, kabisa, kabisa.
Mjini. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kama mtu ambavyo naona kama mimi nachekesha vile ambavyo kwamba huyu jamaa kichaa, mbona kama anawekeza kwenye kitu ambacho kama tukielewi hivi.
Yes.
Siku ikija kukua hii kadi ndio kubwa, kila mtu anataka ni kuja. Wote tunasoma vitabu vya kina Alibaba walikuanza nini?
Yes.
Kila mtu alizalauliwa, alimdharau kila mmoja, lakini sasa hizi is another person, sio?
Yeah.
Kwa ndio hivyo ndivyo. Kwa hiyo huwezi kulazimisha rafiki yako au seko kwenye marafiki zako ambao unaamini wana uwezo wa kuanza kuwekeza kitu fulani lakini hawakuamini. Ni kuendelea mbele tu.
Okay. Kuna YouTuber mmoja juzi tu hapa amenukuliwa, anasema tangu ameanza kufanya hii kazi ya YouTube kapata bilioni 2. It's possible kwamba YouTube inaweza ikawa inalipa kiasi hicho, au japo watu wengi wameitafsiri kwamba aliongea for fun. Swali langu la msingi liko hapa. Kuna hela nyingi kwenye YouTube?
Hela zipo YouTube. Nimekwambia hii ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Ila namna ambavyo watu wanauchukulia very simple sana. Bahati nzuri sana ukitaka kujua net worth ya mtu kila anachokipata kila mwezi kiko mtandaoni tu. Unajua anapataje Langa leo SDP update na kujua hata kesho kama anapata shilingi ngapi.
Okay. Okay.
Najuaje Diamond anapata shilingi ngapi kila mwezi najua.
Inaelezea. Ila yule bwana ambaye of course aliongea for fun kwa sababu ni comedian.
Yeah.
Sio rahisi, sio hela hizo alizosema. Hizo it was a fix, yani ilikuwa fix kabisa.
Yeah.
2 billions kwa kutoka mwaka 2017 sio kweli. Sio kweli hata kama una viewers wengi kiasi gani.
Okay.
Hajafikia hiyo level kwa sababu kwa nini nasema hajafikia hiyo level? Tuna factor ambazo sisi kwenye YouTube, kwenye online TV huko tunajua na unakusearch yani ukweli unajitenga tu kwamba huyu bwana yeye hajafikisha.
Okay.
Kwa hiyo tukasearch tukaangalia hiyo uwezo hajafikisha. Hata bilioni 1 hajafikisha.
Okay.
Si kama ile kwa sababu ni comedian huenda mimi naamini kwamba aliongea kwa kujifurahisha, lakini hakufikisha hiyo hela.
Okay.
Yeah, lakini huku ni biashara kama biashara nyingine. Sasa inafanyikaje, inakuwaje? Ni wewe sasa ambaye uko nje kumtafuta mtu ambaye yupo kwenye biashara akuelekeze hii biashara inafanyikaje.
Okay.
Si kama elewa.
Yeah.
Ile ni biashara kama biashara zingine. It's a business kabisa, really business.
Okay.
Ila fuata taratibu za serikali, fuata taratibu. Kama kuna sehemu ya kulipa kodi, lipa kodi.
Yeah.
Kama kuna sehemu ya kufanya tozo, ulipo tozo, lipa tozo. Ila ni business, a real business.
Yeah.
Yeah.
Kwa uwekezaji ambao umeweka wewe hapa, mtu akija anaweza kashtuka kidogo. Unaweza ukatupa kwa makadirio, najua huwezi kutaja actual amount.
Actually pia siwezi kutaja hiyo figure. Siwezi kutaja figure kama kiasi gani nimewekeza, lakini wewe ukifika tu ofisini hapo utajua kwamba huyu jamaa yuko serious kiasi namna gani, biashara anaiamini kiasi gani.
Yes, yes. Okay.
Sasa mimi sio kichaa, yani niwekeze vitu vyote hivi hapa afu useme jamaa anajifurahisha, sio? Watu watakushangaa. Si kama leo mtu mwenye kiti mama akifika hapa anabadilisha kabisa mindset yake. Si ndio? Kwa siwezi kutaja kiasi gani, lakini wewe ukifika tu hapa unajua kwamba hapa pana value kiasi gani mpaka mtu huyu aseme hii ni biashara halisi.
Bila shaka kuna maumivu hapa umepitia.
Makubwa sana. Maumivu makubwa sana.
Umejinyima, umechukua fedha huku huku, mikopo nini.
Yes. Yes, makubwa sana, makubwa sana Langa. Kwa hiyo ndio maana nasema ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine wote, ila tu watu waendelee kuamini kwenye ndoto za mtu mwingine. Pale ambapo unaweza kusupport, msupport. Mimi na rafiki zangu ambao kiuhalisia wananisupport. Na rafiki zangu, yani kwenye seko ya marafiki zako Langa, kuna rafiki yako ambao anasema huyu rafiki, sio?
Kweli kabisa.
Na kutaka kujua kiuhalisia kabisa rafiki wa kweli, upata matatizo tu. Sikamelewa?
Yes.
Yaani rafiki yako wa kweli ni yule ambaye anaweza akasimama na wewe katika hali yoyote ya furaha na huzuni. Na nzuri zaidi anasimama kwenye hali ya huzuni zaidi. Yaani ambapo kwenye struggle kubwa ndio anasema bwana tunafanyaje hapa? Yaani mnasaidiana kusolve hiyo jambo.
Yeah.
Sio ndio rafiki yako wa kweli.
Yeah.
Sikamelewa? Sasa mimi marafiki wanayo nao. Yaani nao rafiki yangu ambaye anasema this guy ananisupport.
Okay.
Anaanza kusupport kwa mawazo, kusupport kwa resources, kusupport kwa namna yote, namwambia kisina, naambia no, tunaweza kupata namna gani?
Yeah.
Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo, lakini ni kuhakikishia Langa, this is a business my friend.
Yeah.
Hii biashara. Sasa uwezo unaamini usiamini, sawa. Vile ambavyo mtu anavyokuambia bwana, hebu anza kufanya biashara fulani biashara. Si wote ambao wanaweza
Yeah.
isipokuwa kwenye biashara yote kuna vitu ambavyo ni lazima vifanyike ili biashara yote move. Biashara yoyote ili move, lazima vyote vifanyike. Kwanza ni uaminifu. Biashara yote uaminifu, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii inamaanisha kwamba fanya kazi unusual. Yaani fanya kazi unusual ni kwamba kwa sababu unatamani utimize ndoto yako. Leo hii sisi hapa tuna online TV, sio? Tumesajiliwa na TCRA, serikali inatutambua.
Yeah.
Inaweza kutokea ajali saa 8 usiku. Imetokea pengine atuombei Mlima Nyoka pale.
Yes.
Wewe unakaa mjini. Umepata taarifa ajali imetokea bwana, yuko Mlima Nyoka. Natakiwa amke mzee. Ukawataarifu wananchi kwamba bwana kuna ajali imetokea hapa na nini, kama kuna mtu na ndugu yake na nini, hivyo vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa hiyo ni commitment kwamba nimejicommit kufanya hii biashara, lazima nifanye biashara tofauti na vile watu wanafikiria. Mwingine anasubiri asubuhi mpaka kukuche ndo akaripoti hiyo tukio. Sio kama elewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni biashara kama yote commitment, lakini kingine kufanya kazi tunaita consistency. Bila kuchoka.
Frequently.
Bila kuchoka. Yaani usichoke. Kama leo, yaani fika mpaka point useme sasa at least
Kuna kipindi kigumu chochote umeshawahi kupitia kwenye baharia ukasema
sio kimoja, vipindi vingi tu.
Okay.
Vipindi vingi sana.
Yeah.
Vipindi vingi sana.
Vipindi vingi ambavyo actually sometimes Mungu anatufundisha tukumbuke ili ikufundishe kwamba usirudie huku ulipotoka, wewe kwenye mstari.
Baki kwenye mstari. Okay.
Vipindi viko vingi sana, kipindi kigumu sana. Wakati tunaanza tulikuwa na safari moja tunaenda wilaya Momba huko Chitete huko, kwa watu ambao wanakufahamu.
Yeah.
Tukaenda kurekodi vipindi, tunaanza kwa sababu moja ya sifa kubwa ya YouTube wanataka upate content ambazo ni za kwako, original za kwako.
Yeah.
Ndio utaenda vizuri. Sasa sisi tukaanza hiyo moja kabisa, yani tumeanza sifuri, yani BAHARIA TV tumeanza sifuri mzee.
From the scratch.
Tumeenda huko tumejipanga kabisa, tuna mwenyeji wetu kama tumempigia simu na nini. Tukasema tunakuja kutaka kurekodi kipindi fulani. Tunafika kule bwana, yule mwenyeji wetu ametukimbia bwana. Yaani hayupo. Afu ni wageni kabisa, tujafika huko yani Momba ndani huko Chitete huko. Chilulumo huko vijiji vyote hivyo tukapita huko. Ndani sana. Unaingia mlao pale kufika kule kilomita 80 mpaka unafika huko kijijini. Baba vumbi. Kuna msitu unapita katikati, msitu mzima mnene. Unapita hapo, picha zipo utaziona kwenye nani hapo.
Okay.
Fika pale mwenyeji hayupo. Alafu kipindi hicho kuna guest house moja tu. Sikamaelewa, guest house moja naambia ilikuwa alijengaga mkuu wa wilaya ndio ina wafadhali yani kwenye kulala mtu.
Moja. Momba huko.
Alafu tuko vijana watatu. Kameramani, presenter, afu na mimi ambao kama director yani wa hiyo tukio. Fika pale bwana, guest imejaa. Yaani siku hiyo kama wamefika wageni. Yaani guest moja tu, yani ndio wilaya mpya hiyo, yani guest hii iko moja. Imejaa, afu ndio tulale kwenye gari. Ah, tuulize chakula, akasema bwana chakula hapa kuna mgahawa mmoja mama ndo anapika. Yule mama kwenda kumuulizia anaambia nyama ninunua mchana imeisha. Yaani nyama imeisha, maharage sasa imeisha. Hapa mbaki ukoko tu mzee. Sasa sisi tunakula mwanangu. Kwa hiyo tulilala kwenye gari, tukala ukoko. Sasa hapa mwenyeji wetu tumefika jioni. Mwenyeji wetu hayupo, patikane one tena, kwaka tukufahamu. Maana tulikuwa tunatumia simu, tulikuwa tunawasiliana naye. Kwa hiyo akawa taarifa tunaenda kule.
Naye alikuwa na taarifa mnafika.
Kwa hiyo hakututafuta tena. Tukasema bwana zibidi tulale. Kulala mazingira yake ndo kama haya. Kwa hiyo tukalala kwenye gari. Bahati nzuri tulikuwa na gari kiuhalisia. Kwa hiyo tukalala kwenye gari, asubuhi tukaamka. Tibidi tuanze kupeleleza sasa usiku huu, tukaanza kubadilisha idea sasa ya kipindi.
Ya kipindi.
Tukaanza kushauriana pale bwana, tutafute wenyeji hapa. Tukafuta wenyeji, tukapa idea yetu. Kwa sababu kule kwa kuna kabila moja kule Wanyamwanga wana toyo, wanakula nyama, nani panya wale wa pori. Sio panya hao kuna panya wa ndani afu na panya wala pori.
Okay.
Kule kupeza paka sema hizi si story. Tukiona story nyingine tukaenda kwenye story nyingine. Tibidi mtafute mtu akamwambia bwana, hapo iko saa 4 usiku. Wewe mwenyeji anasema bwana, ili mpate story nzuri hapa, niteke muende kabisa kwenye mtego na kwenda kutega asubuhi. Sasa vitu gani nataka tufanye hapo? Andike mnue na hiki na hiki. Sasa mimi mwenyewe ndasindikiza mnipe hela kiasi kadhaa, mzee mmoja ndike niwapeka atawaelezea vizuri na nini. Hiyo story ipo kwenye YouTube huko. Ipo story ya Wanyamwanga, story yao na kula panya na nini ipo huko.
Okay. Okay.
Kwa ndo tukapata hiyo story bwana.
Okay.
Potoka naye kwenye mawindo hayo, wanakuja hapa wanachukua kuni, wanakoka moto, alafu wanamchoma yale magoya yote yale yanaisha. Akishamkosha alafu anampasua kutoa mautumbo yale machafu, wanatupa. Alafu ile nyama yake ile ndio wanaipika. Wakishapika wanatoa, alafu wanaikaanga. Wanaikaanga kwa mafuta. Basi inakuwa ni chakula.
Hapa mmesema mnalima mpunga. Huyu koyo anatumika sana kula na nini? Ubwabwa, ugali.
Kwa hiyo anakula ugali, kwa hiyo anakula ubwabwa, kwa hiyo anakula kwa kila kitu. Anakula. Ni mnyama ambayo hachagui chakula.
Kwa mimi mgeni kwa mfano ndo nafika hapa, mnanitambulisha kwamba hawa ni panya kama naanza kula au mnanipa pasina kufahamu?
Sisi tunakutambulisha kabisa kwamba bwana, chakula hiki ni chakula cha koyo. Kama unatambua koyo ni asili ya panya. Ukisema kwa mgeni tunakula panya, hapana, unasema tunakula koyo. Nakukaribisha kwa jina la koyo.
Kwa maana hiyo ninavyosema panya mimi nakosea.
Unakosea kidogo. Panya ni hapa. Hapa nyumbani ndio panya, lakini nje huko ni koyo.
Kwa hiyo nikimtoa panya hapa nikimpeleka polini ni koyo, sio panya.
Azoee, akishazoea anabadili jina.
Okay.
Anabadili jina.
Okay. Sawa sawa. Naona kuna kitu kizuri sana ambacho kinaendelea hapa. Wako kwa msimu gani hawa koyo? Kwa kipindi kipi sasa?
Kwa kipindi hiki cha baada ya mavuno, maana yake walikuwa wazoea kula mavuno kule.
Sasa ukishakusanya mavuno kuleta nyumbani, basi ndio anza kusakasaka vyakula, ndio anakuwa rahisi kuwatega pale na kuwanasa.
Okay. Kwa hiyo eneo hili paka hawapatikani kabisa kwa sababu wanaweza kawa wanafukuza koyo.
Paka wapo, hawana shida na kwenda nje ya kijiji, manake waliohamia hapa mapanya, paka wanafaidika. Hawana shida ya kwenda kuwinda polini huku kutafuta koyo, panya wapo huku nyumbani huku, panya wanakula.
Kwa kipindi fulani kigumu sana. Tulipata story kwa ugumu mno. Acha na hao wadogo wanaanza kaa nyumbani wakaanza kutengeneza YouTube, online YouTube na nini hivyo na nini, lakini wasijue sisi huku tulikotoka tumetoka wapi. Kwa hiyo tunatoka mbali sana. Hiyo moja. Lakini pia ilikuwa swala lingine la ugumu sana ilikuwa mwaka huu. Mwaka huu 2023. Hii online TV hizi zina changamoto kubwa sana. Kwa maana ya pamoja kwamba unatakiwa usajiliwa na serikali, lakini pia unapochukua content ya mtu mwingine bila taarifa yake ni kosa kubwa sana kwenye YouTube. Kubwa sana.
Okay.
Mbali tu kwamba huyo mtu anaweza kukushtaki manual kwenye mahakama zetu, si ndio? Lakini pia huko YouTube wenyewe wanaweza tuna kitu kinaitwa kupiga strike. Strike ni kama nakupa adhabu. Yaani yule mtu ukichukua content yake bila wewe taarifa yake, bila kumuomba au bila kumnotify, anakuripoti.
Anakuripoti.
Akikuripoti YouTube kwa sababu yeye unamwambia, yaani wewe ni kama unamchongea mtu, unamwambia bwana wewe Yanga umfahamu, lakini Yanga amechukua kitu changu, unakushtakia kwa mwenye platform ile kubwa YouTube.
Yeah.
YouTube anakuambia sawa, mimi natoa hiyo video ambayo umeilalamikia kwenye channel ya Langa. Akitoa ndio kitu inaitwa strike. Anaitoa na kupiga strike, maana yake anakupa adhabu ya miezi hii mitatu, ndio hiyo strike inatoka.
Tatu.
Sasa kuna changamoto ilitokea hapa katikati. Vijana wakawa wanafanya kazi, tukapata content nzuri, nikashirikishwa, ikiingizwa kule, mtu akatupiga strike. Pamoja kwamba tuli recognize, yani tulifuata ile misingi ya waandishi wa habari, hii bwana nimechukua na mtu fulani mtu fulani, lakini huyo mtu bado akatupiga hii kitu inaitwa strike. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu ndio unatengeneza ofisi, channel imepigwa adhabu miezi mitatu, alafu unatakiwa mambo mengine yaendelee. Yani kwa kipindi kigumu mno. Kwa hiyo nikagundua kwamba sisi vijana pia tuna ima machannel makubwa Tanzania hapa, hiyo policy ni free. Unaona channel kubwa ni kama Millard Ayo, Global na nini. Au ma giant for YouTubers in Tanzania ni giant. Wana policy ambayo ni kwamba na mfanyakazi mmoja hapo wa hizo channel. Wana policy ambayo wanasema ni free to air isipokuwa ufanye kitu fulani. Kuna kitu ambacho wameset kwenye channel zao ambacho wewe ukichukua hiyo content yao bila hata kuambia ukaipost kwao haitaathiri chochote. Hiyo sisi ambao ni wadogo huku chini mzee, tuna roho ya hivi sana. Hivi sana. Sika umeelewa?
Yeah.
Yaani licha mtu unaweza ukamwomba hapa Langa ukafanya na nini, lakini mwisho wa siku bado akakufanyia hiyo kitu. You know why? Yaani ni hiyo tu, yaani hiyo wenzetu hiyo kitu ni sawa, ni
Au ni ugeni wa biashara hii.
ugeni wa biashara, lakini pia ni roho mbaya tu. Si kama roho ni nini?
Okay.
Yaani mtu mpe masharti tu. Au andika masharti pale kwenye channel yako. Bwana, unataka kuchukua content yangu fanya 1 2 3, usipofanya mimi nitakufanyia hivi.
Yeah.
Yaani set your principles za hiyo vitu. Vinginevyo kama ni hivyo, wangapi ambao wametumia clip za Millard Ayo?
Wengi sana.
Wengi sana. Lakini Millard Ayo ameifanya hiyo kitu hajaifanya, sio?
Sidhani. Yeah.
Ni kwa hiyo ni vitu hivyo. Roho mbaya, yani kwa nini unapata kama hivi na nini na nini? What if mimi nimepata dola 50 na nimepata dola 50, tunaingilia nini? Si kama leo?
Yes.
Isipokuwa mtu principles zake mpe hivi na hivi na hivi na hivi. Yes, hatusemi kama tukosei, tunakosea kwa kuchukua content ya mtu bila kwa taarifa, lakini kumpa adhabu mwenzio na unajua kabisa ya adhabu hii inamwathiri sana ni kitu kibaya sana.
Yeah.
Si kama leo?
Kabisa. Yeah.
Ili tusonge mbele kwenye nchi, kwenye jambo lolote ile, lazima usapotiane my friend. Yaani huwezi kwenda mbali peke yako.
Lazima muende wengi kabisa.
Lazima mwende wengi. Sasa roho za hivi ziko nyingi sana Tanzania. Nyingi sana, especially tena vijana. Tuna roho hizi nyingi sana. Yaani kwa nini huyu kwa hivi na hivi na hivi? Si kama elewa?
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiwa kipindi kigumu kiukweli.
Yeah.
Kiliniumiza sana na kilinipa frustration nyingi sana. Ndio hiyo mazingira kwamba unasema unafanyaje? Unasubiria adhabu ikaisha.
Maisha mengine yanaendelea.
Yanaendelea. Okay.
Lakini kuna mwingine kabisa nakufahamu. Yaani mimi leo BAHARIA TV afu nakufahamu SDP. Si kama elewa?
Yeah.
Umechukua kitu changu afu nakupiga strike vile vile.
Na sikwambii.
Na nakufahamu. Yaani si kama elewa, na sikwambii. Si kama umenipata.
Changamoto, yeah.
Yaani hiyo ni challenge. Si kama elewa?
Yeah.
Yaani ni challenge. Yaani ni kitu kikubwa sana. Mimi tumai posti story moja tulichukua kule Kyela.
Okay.
Ilikuwa ni kama tukio moja ambalo lilikuwa sintofahamu hivi. Dada wameingia na mwanaume ndani, afu yule mwanaume akageuka kuwa nyoka. Tukapost story tukakuta baadhi tukakuta watu sisi watu wawili tukawahoji. Hii story ilienda vizuri sana.
Ndo nashangaa tena huyu kaka namkuta namuona nyuma yangu tena. Nikaona basi niende tu naye. Nikaingia ndani. Kuingia ndani kavua nguo yeye. Na mimi nikavua nikabaki nashindilia na taiti. Niangalie mtu mwenzangu simuoni, nakuta nyoka. Ndo nikashtuka, nikapiga kelele kwa majirani, wakaja wakakuta hamna kitu.
Tulivyoripoti ile tukio la kule Kyela, Eliud alichukua kale ka clip kadogo. Alipost kwa Instagram yake, lakini alitutagi kwamba hii clip ni ya BAHARIA TV. Basi ndo uhalisia kusupport. Yaani kijana kusupport kwamba ulichokifanya nini.
Yes.
Waweza wakaanza kufuatilia hiyo story. Sikamele. Kwa hiyo make na najaribu kusema nini kwamba hata kwenye maisha ya kawaida ili tutoke lazima tusapotiane. Kutenga chuki na nini na nini. Yaani mtu mwingine hapa anaweza asifike BAHARIA TV. Sikamelewa. Yaani ni online TV, anaweza asifike BAHARIA TV. Kisa tu mmoja namchukia, yani naichukia BAHARIA TV. Sikamelewa.
Yes.
Kumbe unaweza ukafika hapo ukajifunza vitu au wewe ukaja hapo ukatuongezea baadhi ya vitu. Sikamelewa.
Yeah.
Ndo sisi vijana ndo tuko aina hiyo. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mbaya haijengi. Yaani roho mbaya nini chuki ambazo bila sababu. Mimi naweza kama mtu akuchukia Langa bila hana sababu yoyote. Mbona mchukie hana sababu.
Yeah.
Sikamelewa. Sasa hapo mwezi kupiga hatua hata siku moja. Mwezi kupiga hatua. Kwa hiyo ndo mazingira kama hayo. Kwa hiyo vitu ambavyo hiyo kitu kiuhalisia kiniumiza sana. Sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo ndo au magumu ambayo nipitia BAHARIA TV. Ni magumu sana.
Okay. Tunaelekea mwaka wa pili.
Yeah.
Mwaka wa kwanza nakumbuka ulifanya hafla kidogo ya kufikisha mwaka mmoja. Safari hii tuna subscribers zaidi ya 26,000. Nataka uniambie mchakato wake hapa katikati hapa, mafanikio ya Baharia mpaka kufikia subscribers hao.
Unajua mwaka jana wakati tunasherehekea, unajua tulikuwa tunaelekea 9,000 kama unakumbuka vizuri.
Yes, yeah.
Tulikuwa tunasherehekea mwaka mmoja BAHARIA TV kwa sababu sisi tumeanza hii BAHARIA TV tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2021.
Okay.
Kwa hiyo ikifikisha tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu tutakuwa na miaka miwili tu.
Yeah.
Tofauti na wenzetu ambao wameanza muda mrefu na wako mbali kimsingi, lakini sisi kwa nafasi ambayo tumepitia tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu, subscribers yao si haba. Kwanza tunawashukuru sana ambao ni wafuasi wetu.
Yeah.
Wafuatiliaji, subscribers wako nje ya nchi, ndani ya nchi hapa, nchi mbalimbali duniani kote. Sababu sisi tunafuatilia mpaka Pakistan huko Marekani na nchi zingine zote. Kwa hiyo tunawashukuru sana, hiyo ni mafanikio makubwa. Kipindi hicho kifupi cha mwaka mmoja kuna ongezeko karibia ya subscribers karibia 16,000 hivi. Ni wengi, 16,000 17,000.
Yeah. Wengi. Yeah.
Kwa ni wengi. Kwa mtu ambaye anaisha channel ya YouTube anajua ugumu wa kupata subscribers na namna ambavyo anavyo struggle kupata subscribers.
Yeah.
Kwa hiyo
Na ukizingatia kwamba Baharia mlianza 0 subscribers.
kabisa kabisa tuna sifuri. Unajua kuna njia nyingi za kupata YouTube channel.
Yeah.
Unaweza kununua. Yaani leo hii inaweza hii BAHARIA TV unaweza kuibadilisha ikawa pengine SDP TV.
Okay. Inawezekana.
Ukabadilisha, inawezekana kabisa. Kwa hiyo wengine hawaanzi sifuri kama ambavyo tulianza sisi. Anza akanunua channel huko akabadilisha jina, akaipa jina lote ambayo yeye anataka.
Na inawezekana hii ndio njia nyingi wanatumia watu maarufu hawa.
Na ni wengi sana.
Sababu sioni kama wana struggle kuanza mwanzo hivi.
Yes, watu maarufu. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo wananunua hizo channel ambazo watu wanauza. Ndio maana nakwambia hii ni biashara kama biashara zingine.
Okay.
Kwa mtu anaweza akaanzisha online TV, akaibadilisha jina, ikaonekana jina lingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo utaisearch jina la zamani utaipata. Kwa hiyo sisi tumeanza sifuri kabisa. Kwa hiyo kufika 26,000 ni kitu kikubwa sana. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru pia serikali kupitia TCRA.
Yeah.
Wamekuwa kitu kama hapo tunakosea, wamekuwa wakituongoza mara kwa mara sana kwamba hapa mnaenda hivi, tunaitwa, tunakanywa, baada ya kukupa adhabu direct moja kwa moja.
Wanakwambia kabisa hapo nakwenda sio kwenyewe, hivi na hivi. Kwa hiyo nafuata taratibu na kanuni na miongozo yote ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa jambo hilo tunaishukuru sana.
Okay.
Yeah.
Ili ufanikiwe unahitaji vijana wa aina gani? Kijana mwenye mindset ipi?
Industry ya media, especially kwa modern media kama hizi za online TV, ni mpya.
Yeah.
Kijana leo hii sio kijana tu ambaye unataka fanya naye kazi, hata raia tu wa kawaida muulize unaifahamu YouTube, atakwambia naifahamu, nimeisikia tu, naiona nini. Yaani hajui chochote ambacho kinaendelea huko.
Yeah.
Tumeifanya hiyo research hapa Mbeya mjini.
Yeah.
Tumeifanya research kuuliza watu, hawajui chochote. Watu asilimia karibia 80 hivi ambao tuliwahoji hawajui. Yaani YouTube nini nafanya nini? Sikaelewa. Hasa kama YouTube haijui ni nini nafanya nini, ila ukimuuliza swala la mpira Liverpool leo imecheza lini, anakuuliza kila kitu mpaka mchezaji wa mwisho anakwambia. Maana yake nini? Kuna vitu kijana amechagua kuvifahamu vizuri kuliko vitu vya maana ambavyo anahisi kama sio vya maana yeye kwa wakati huo.
Okay. Okay.
Kwa ni hivyo hivyo hata kupata wafanyakazi ufanye nao kazi kwenye media house ya aina kama ya kwetu ya YouTube channel. Mimi nimepata changamoto nyingi sana ya vijana, nyingi sana ambao niliyachagua kufanya nao kazi.
Okay.
Cha kwanza, kijana ana mategemeo makubwa zaidi kuliko ambacho anatakiwa afanye. Mara nyingi nimekwambia Langa, nimekwambia vijana sisi tunatafuta kazi lakini ukipata kazi huitaki kazi.
Hataki kufanya kazi.
Si kama unanielewa.
Yeah.
Yaani unatafuta kazi kwa nguvu sana na unalalamika mtaani kazi hakuna.
Hakuna.
Si kama unaelewa?
Yeah.
Kazi zipo nyingi sana ila ajira hamna. Si kama unaelewa?
Yeah.
Kazi za kufanya ziko nyingi sana ila ajira hamna. Na vijana tumekuwa ndio kikubwa ambacho nimesema, una mategemeo makubwa zaidi kuliko kile ambacho unatakiwa ukifanye.
Okay.
Nimekutana na kijana mmoja alikuwa anafanya kazi hapa Mbeya. Aliajiriwa vizuri tu, alikuwa analipa vizuri. Bahati nzuri si bahati mbaya, ilikuwa ni kampuni. Ili kampuni ikapata changamoto fulani ya mfanyakazi mwingine kwenye branch nyingine ya mkoa mwingine. Ikataka kumtoa yule kijana impeleke huko kwenye huo mkoa. Yule kijana akakataa kwenda huko kwamba mimi nimezoea Mbeya na nini, kwa nini niondoke hapa niende huko?
Eh.
Aliacha kazi.
Okay.
Na hiyo kampuni ilikuwa inamlipia nyumba, ilikuwa inampa mshahara. Yaani ulikopanga inakulipia. Yaani kampuni ina kodi nyumba za wafanyakazi. Kwa mshahara, yani miamini kodi inalipa kampuni.
Kampuni.
Yeye akaacha kazi kwa sababu sitaki kwenda kwenye mkoa ambao mimi imenipanga kampuni niende, sio? Baadaye kijana hiyo scenario aliniambia. Mimi nilimshangaa sana sana, lakini sikutaka kumwambia direct. Mimi nilimuuliza tu swali moja msingi, kwa nini uliacha kazi? Akasema ni hizi. Akasema sawa. Sababu ya kutoa sio za msingi. Imepita mwaka nadhani, mwaka au miezi 9 hivi. Huwezi amini hiyo kijana hata kodi ya nyumba hana kabisa. Anaondoka kwenda kulala kwa ndugu. Si kama elewa?
Nimekuelewa?
Huyo ni kijana. Kwa hiyo kijana pia nimefanya nao kazi hapa. Na changamoto nyingi sana vijana. Vijana. Kuna mmoja juzi kwao anaongea sana, mbona kila kitu vijana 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 vijana. We talk about vijana kwa sababu sisi tunazingua.
Yeah.
Si kama elewa, yani huo ndio uhalisia. Yaani tunazingua kweli yani.
Kwa sababu katika umri ambao pia tunatakiwa tufanye kazi ni huu.
Ndio huu.
Hakuna tena, sio?
Ndio umri ambao una nguvu, ndio umri ambao unaweza ukamove kutoka point moja kwenda point sehemu nyingine. Ndio umri huu. Kwa lazima usemwe ili urekebishe mienendo yako urudi kwenye mstari, si ndio?
Sahi.
Kwa kijana unaweza kumshikisha ndoto yako hapa. Mwambie mimi ninataka tufanye hapa mdogo wangu, ndo tunaanza tujitafute na nini.
Yeah.
Atakuja siku mbili hapa atakuja mikono iko nyuma hivi.
Tunahitaji muda.
Kaa mpe miezi miwili tu hapa. Makucha yamepanda hivi yako hivi. Yaani anakubadilikia kabisa yani. Unaelewa?
Okay.
Kwa sababu wewe ndio mwenye ndoto mzee. Kwa hiyo hutakata tamaa. Wewe ndio umeshika hii, umebeba maono wewe, sio?
Yeah.
Hutakata tamaa hata kidogo. Utaondoka, yani utamtafuta kijana mwingine.
Yeah.
Tafuta kijana, bwana wewe basi tuishiane bwana. Umeelewa?
Yeah.
Lakini mimi nimevuta vijana wengi sana na rafiki zangu ambao wana organization huko wanalalamika baadhi ya vijana.
Kama hataki kufanya kazi. Kwa nini hataki kufanya kazi? Kwa sababu kikubwa ni hicho tu. Ana mategemeo makubwa kuliko anataka deliver.
Yeah.
Kwenye industry ya hii ya huku, mimi ndiye nikuwezeshe tu vitu vya msingi, nihakikishe vifaa vipo, nihakikishe mtandao upo wa kutosha na nini ili kufanya kazi.
Yeah.
Kaa hapo fanya kazi. Unafanya kazi, matokeo yatakufanya ulipwe, lakini hataki.
Matokeo yatakufanya ulipe.
Mimi naweza leo hii Langa, mimi niseme tu ukweli. Mimi nimeishi Dar. Nimeishi Dar kwa maana nilikuwa nasoma shule miaka 3. Na ule mkoa ni mkoa ambao una very challenging. Yaani ni mkoa ambao una changamoto nyingi sana. Leo imani yangu mimi saa hizi, naamini kijana akitoka mkoa wowote mkoani akaenda Dar, akakaa mwaka, akarudi mkoani, atakuwa na kiti mama. Si kama naelewa?
Okay.
Kijana yeyote akatoka mkoani akaenda Dar, sawa? Akaenda kisha Dar kwa ndugu au na nini, akavumilia ule mwaka mmoja ule kwa struggle za Dar es Salaam, sio?
Yeah.
Akarudi mkoani, atafanya kazi bila kuangalia nini na nini.
Atajifunza.
Atajifunza vitu vingi sana. Dar watu wako serious. Wako serious kwa unafikiria wewe.
Yeah.
Dar unamwona mtu mzima anakaanga chapati hapa, anapika vitumbua hapo hadharani. Mchana, asubuhi, usiku saa 8. Haoni shida. Si kama leo. Haoni shida na sio kitu cha ajabu.
Yeah.
Kijana watu wa mkoani mwambie apike vitumbua hapo babani hapa, hawezi mzee.
Yeah.
Si kama leo. Hawezi kabisa. You know why? Inawezekana malezi ambayo tumekulia, mindset ambayo tunazo kichwani kwamba mimi natakiwa nifanyiwe hivi, nifanyiwe hivi, nifanyiwe hivi. Na ndio maana Langa iko hivi. Mtoto yeyote ambaye alifiwa na wazazi wake mapema sana, akalelewa na ndugu, wanaita yatima, sio?
Okay.
Anaweza kuwa na maisha bora zaidi kuliko kijana ambaye unampa kila kitu baba yake na mama yake nyumbani. Kwenye maisha ya baadaye.
Okay.
Hiyo kwa sababu gani? Yule kijana anapewa kila kitu kufundishwa. Kapike, kafue nguo, si kaoshe vyombo, si kafanya nini? Kwa hiyo unajua kama umtesi, unamfundisha kazi.
Okay.
Pamoja na kumfokea nini na nini vitu kama hivyo. Lakini kijana leo hii wa mkoani huko, mzee, utapata shida sana kumfundisha. Kwa hiyo akaenda Dar es Salaam. Sisemi mambo wote ambao akajifunza hiyo jambo nalosema, lakini wengi wao wakienda kule wakawa positive, wakaona ile struggle ya Dar es Salaam pale pajisi palivyo tu. Ile Dar es Salaam ukifika tu kwanza pale, unafika tu kwanza. Struggle ya usafiri kwanza. Umekapanda gari, kwanza kupanda gari ni issue. Yaani kupanda gari daladala kutoka point moja kwenda nyingine ni issue.
Kabisa.
Umepanda daladala Dar es Salaam kwenda whatever Kariakoo, umeenda kusina na nini? Una sweat kwanza, unashuka kwanza ni issue. Kwenda si Kariakoo kule vurugu tupu. Ile akiamba kumbe kwamba kumbe ni sio mzembe vile saa nyingine.
Akili kwanza inaanza kufunguka hapo.
Kwa mazingira kama yale, zile pukushani zile huko mikoani bado. Si kama ile ni mikoa, ni mikoa midogo, yani mikoa midogo haina congestion ya watu kiasi hicho.
Sahi. Hilo nakubaliana na wewe kwa sababu hata mimi kwa mara kwanza naenda Dar, nilishangaa sana hicho kitu unachokisema.
Yeah.
Yaani kuna ugumu kama hujawahi kufika yani kabisa. Utakutana tu na ugumu fulani utasema ah. Hapo tuanza kuona kwamba mbona watu wa huko wanakaa kama ni wajanja hivi.
Yeah.
Yaani ukimwona tu mtu baba anatembea, watu hapo, biashara zao, utagundua tu kitu kwamba watu kidogo wako smart.
Yeah. Sasa mimi nataka nikufundishe kitu kimoja. Nina kijana wangu mmoja, huyo dogo alikuwa anafanya kazi za YouTube, yuko Dar es Salaam. Anaishi Dar es Salaam.
Okay.
Baadaye ikabasha kayumba. Kwa hiyo yeye ni video director, ana record movie, ana shoot shoot sana.
Ana shoot shoot. Okay.
Yule kijana nikimpa kazi, namwambia nataka video uende uwanja wa Taifa pale. Au uende kwenye tukio fulani karekodi, yani unamwambia tu abasema baza namba niwezeshe labda 20,000 tu. Nauli ni ile na nini na bando kidogo ya kuwekea kwa upload hizo video.
Okay.
Huhitaji kumfundisha chochote. Amekuwekea video, amefanya kwa wakati na nini, ameweka title, ameweka na nini na nini. Huyu ni kijana wa Dar es Salaam. Umeelewa? Ukija huku kwanza unatumia energy ya kumfundisha kwanza. Ukifanya energy ya kumfundisha, unatumia energy nyingine ya kumcontrol kila siku. Ah, bwana leo hujafanya kitu fulani, mbona hujafanya kitu fulani?
Kwa unataka kumaanisha unasema kujisimamia.
Sasa waajiri wengi kwenye private sector Hiki kitu cha kusimamia hataki. Unataka kujisimamia mwenyewe. Wewe si mtu mzima bwana. Mimi nikufundishe kitu, nimekufundisha, nimekuelekeza, anza kufanya mwenyewe. Afu fanya kwanza kitu ndio udai wajibu wako wa kulipwa. Sio sasa nimefanya hivyo sasa kwa unanipaje? Kama hujafanya. Yaani hapo hujafanya hiyo kitu.
Yeah.
Umefanya katika quality ipi? Ambayo inakubalika na ofisi? Hapana. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Kama nilivyosema, sisemi wote ambao wanaenda Dar es Salaam wakirudi mkoani wanaweza kufanya kazi, lakini wengi wao wakirudi kule, si binti, sio kijana wa kiume, wote wakienda Dar es Salaam wakasitoa kwa ndugu zao, wakirudi mkoani mzee, wanakuwa na watu wengine kabisa.
Sahi.
Huo ndio ukweli.
Sahi.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo maana mimi bahati nzuri nilikuwa niko Dar es Salaam, nilikuwa nasoma, niteuliwa na chuo cha usimamizi wa fedha kama tunaita peer educator, yani mwelimisha rika wa chuo kwa miaka miwili toka 2021 mpaka 2023.
Okay.
2011 mpaka 2013 kama namaliza.
Na tatu. Okay.
Na nilikuwa awarded. Na hiyo nafasi nilipataje? Hiyo nafasi walitangaza chuoni pale pale kwenye notice board za chuo. Wakasema tunahitaji kijana mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha ana sifa hizi na hizi na hizi. Tangazo likabandikwa pale pap, tulikuwa tunahitaji vijana 10 tu. Na huyo kijana atafundishwa mambo ya saikolojia na nini na nini. Yaani kila incentive zote. Tangazo la kwanza lilipopita pap, mimi nikaomba haraka sana. Haraka sana. Nikaomba. Hawakupata idadi ambayo walikuwa wanataka. Wakatangaza tena.
Mara ya pili.
Yaani muda ulivyoisha wakatangaza, wakasema li advertise mara ya pili. Watu ndo kidogo kaitokeza, tukafika angalau 9, mwingine ndo akamkokoteza hivyo hivyo. Kumbuka tuna wanafunzi 8,000. Yaani tangazo ina wanafunzi 8,000 wako tuna move pale kama 10 hafiki.
Lakini watu 10 wafike.
Tangazo chuoni hapo hapo. Kwa hiyo sisi tukachaguliwa, tukaanza kufundishwa namna ya kucancel, namna ya kukaa na vijana na nini na nini, mambo ya saikolojia na nini.
Yeah.
Wakaita wataalamu kabisa.
Yeah.
Baadaye unavukana vijana, chuo kinakupa incentive pia za kukulipa kidogo na nini na nini. Bwana kushangaa, bwana nyewe mna watu wakubwa wenyewe, mna connection hapa chuoni. Una connection gani? Tangazo umetangaza chuoni mara mbili yote mzee.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona namna gani ambapo tunapuuza taarifa za msingi sana.
Huo ni fursa.
Si kama leo, huo ni fursa. Si kama leo.
Yeah. Yeah.
Mimi leo hii nikikuita Baharia TV ukatangaza mpira, ukatangaza kipindi, ukatangaza nini, si ndio? Mungu amekuandikia wewe unaweza kutoka Baharia TV ukaitwa pengine na media zingine kubwa.
Sahi.
Si kama leo, sio watu wanakuangalia. Leo hii hata kama unajua kuimba namna gani, unajua kuimba sana, lakini kama huu kuimba kwako wanasikia watu wa airport ya zamani tu mzee, atakuona nani? Si kama unaelewa?
Yeah, sahi.
Hamna atakaye kuona. Njoo kwenye platform huko watu wakuone, si ndio? Hata kama uwe best presenter namna gani, kama huna platform my friend, you are gone.
Yeah, sahi.
Na hata kuona. Sasa hicho watu ndio hawataki. Leo mimi nimesikia kwenye interview kuna mmoja Tiger Mnyama, nani Edo, mtangazaji maarufu wa Iboni, Nyanda Juu Kusini, Radio Iboni Iringa, sio?
Yeah.
Anasema mimi amefanya kazi ya kujitolea miaka miwili. Anatumia nauli zake mwenyewe, anafanya kila kitu mwenyewe for 2 years. Amefanya kila kitu mpaka hajaminike.
Mpaka aje aminike.
Ndicho ambacho watu wanataka, na njia sahihi na njia kuu ya kupata ajira kirahisi Langa leo hii, na kijana mwingine yote ambaye ananisikiliza na niangalia hapa leo, jitolee kwenye kazi yote, tafuta nafasi. Ukishapata nafasi, fanya kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii kwa ufanisi mkubwa, hela zitakuja tu.
Sahi, sahi.
Yaani hizo yani ni principle, itakuja tu. Sasa kijana anataka kwanza, anataka kile cha tatu kile, atafute wampe hela kwanza ndo afanye kazi. Never.
Vice versa.
Vice versa.
Yeah.
Kwa hiyo jitolee, onyesha uwezo wako mkubwa pale ukipata nafasi usikosee. Mtu anasema kama huyu kijana amekaa naye miezi 6, amejitolea, amefanikiwa kiasi hichi. Huyu kijana anafaa. Na anafanya kazi kwa ufanisi, ana nidhamu na nini, vitu mwaminifu. Umeelewa? Leo ukiaminiwa kwenye kitu kidogo, Langa, watakupa kitu kikubwa. It's obvious.
Kabisa.
Si kama leo? Kama leo huyu kijana nilikuwa nafanya naye kazi hapa, ameona 200 imedondosha amenipa. Ameona 1000 imedondosha amenipa. Huyu kijana nimtuma hata milioni 1 kapeleka kwa mtu fulani, atapeleka tu. Hana tamaa za kijinga kijinga.
Ndio source ya kupata jambo kubwa sana. Sasa kama unaelewa?
Nakuelewa.
Ndio vitu kama sasa hiyo vijana vyote wanakosa. Mtu anajitolea miaka miwili, anajivolunteer. Hategemei kulipa chochote. Baadaye anasema bwana, mimi leo nimepewa mkataba miaka 10.
Sahihi.
Nafanya kazi na watu wa kampuni fulani miaka 10 years.
Anasema alivyokuja kutajiwa kiwango cha pesa anacholipa alishangaa.
Yes. Aishangaa. Alikotoka. Ametoka huko. Sio kama leo. Vijana, hiyo ni kitu kikubwa sana, ni somo kubwa sana. Hawezi kuvumilia kwa namna yoyote. Si kitu ambacho ni kikubwa, ni kibaya sana. Huwezi kufanikiwa Langa. Never. Yaani ufanikiwi.
Okay.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ya vijana. Kwa hiyo hiyo, na mimi sio mimi tu, wanalia jamaa zangu wengi sana kwamba vijana wanakosa trust, hawafanyi kazi kwa consistency, yani kazi ni ovyo, anataka kazi lakini kumpa kazi afanye kazi.
Vijana wanakosa trust. Wanakosa trust, wanakosa uvumilivu, afanye kazi inavyotakiwa. Okay.
Haina maana yote.
Sawa, kwa kumalizia malizia, kwa sababu pia muda umekwenda.
Yes.
Ulisema una ndoto kubwa sana. Tunatamani tufahamu kwa uchache tu, una dream ipi kuhusu Baharia TV miaka ijayo mbele? Unatamani kitu gani kitokee?
Na sio miaka mingi.
Okay.
Ikifika 2030 hii itakuwa sio BAHARIA TV mbona iona sasa.
Okay.
Itakuwa BAHARIA TV ni kubwa sana. Kubwa sana. Yaani tunatamani kuwa na media house kubwa sana. Inaweza kaa Mbeya hapa au ikawa mkoa mwingine wote, lakini ndoto inaweza kuanzia hapa.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na media house kubwa. Yaani ile kampuni ya Baharia Media Group Limited ni media house ya kwetu.
Yeah.
Umeelewa? Ambao ndani yake hii TV tena sasa mpaka kwenye vingamuzi huko, tutakuwa na redio, unaona. Mwingine anaweza kaona kama nachekesha, lakini this is my dream. Sio?
Yeah.
This is my dream. Na nilikotoka na nilipofika naona kabisa dream yangu naikimbilia hivi.
Yeah.
Umeelewa? Naikimbilia.
Yeah.
Kwa wale ambao wananifahamu mimi washangai. Sikama leo.
Yeah.
Ambao wananifahamu mimi wanashangai kabisa kabisa kabisa. The way ambavyo ninavyoamini vile ambavyo nakiamini, lakini the way ambavyo na struggle na kuwa namna gani ambavyo nataka kumove. Kwa hiyo kubwa tu ambao mimi natamani sana ni kuamini mtu ambavyo anavyokuambia. Yaani hakuna kitu kizuri Langa kukua na mtu fulani kwa muda mrefu. Yaani leo hii unaweza kaa uko BAHARIA TV hapa ukaona brother kama anazingua na nini, tunapata tunaishi kwa shida. This is history, sio? No story. Yaani history haijengi kwamba nilikuwa nakula keki mimi nzuri, mikate, maziwa na nini. Hii story haiwezi kuvutia.
Yeah.
Unaona kama nilivyokuambia ile story ya mwamba, sio?
Yes, kabisa. Kabisa. Ushaniambia mimi hata mimi kwambia utasimulia kitu gani?
Yes. Tuseme kitu gani? Yaani tukue pamoja. Tukikuwa pamoja tunafika mbali na nini, vitu kama hivyo. Then mtu anasema huyu ni loyal staff wa hii kampuni, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mna miaka 15 naye, yani mna miaka 20 naye kwenye kampuni pamoja. Yaani hata wengine mkizingua wote, huyu bwana anajua password ya hapa. Yaani nyie wote nyie mtakuja mtaondoka mnamwacha. Kwa nini?
Yeah.
Sio kama vitu kama hivyo. Wewe unaona kwa naongea Edo pale. Ana miaka mingapi kwenye industry? Sio?
Yeah. 17.
17. Utakuta kwenye Ibo nimefanya miaka mingapi? Mingi zaidi kuliko sehemu nyingine yote. Kwa you know why?
Kabisa. Kabisa.
Ndio hiyo vile unataka kwa tuvumiliane. Unaelewa? Tuvumiliane. I know. Yaani wewe kijana kama kijana unayefanya kazi pengine kwangu, na wewe pia na ndoto zako. Sio? Ambao sasa unatakiwa pia aidha unaweza ukanishirikisha au usinishirikishe. Lakini lazima ndoto zako pia hizi zifanyike vizuri. Si lazima uonyeshe mahali fulani kwamba kwa unatoka sehemu fulani. Unamwonyesha kwa brother, na mimi naweza nikakuangalia dogo utafika mbali. Una kitu ambacho unacho kitu fulani.
Yeah.
That's it Langa.
Utofauti wetu na media zingine baki ndio tunamaliza. Baharia tuna kitu gani tunachokiamini kwenye online yetu? Baki ziko nyingi ulisema pale mwanzoni.
Yes, ziko nyingi sana, lakini tunachokiamini sisi Langa ni kuwa na taarifa ambazo ni sahihi.
Okay.
Na uzuri pia tuna taarifa sahihi, accuracy ambazo pia liko balanced.
Okay.
Yaani sawa ndo misingi ya uandishi wa habari, lakini sisi pia tumejitofautisha kwa namna hiyo. Na ndio maana sisi Langa, mimi sijisifii kwa nyanda za juu kusini au media za mkoani. Mwambie mtu yote nipeleke kwenye ofisi yako. Sikamuelewa. Bwana, tuongee na babani bwana, hebu tuende ofisini kwako bwana.
Yeah.
Sasa kuonyesha hiyo kwamba huyu mtu yuko serious namna gani, si pamoja na hiyo bwana.
Yeah, kabisa.
Na kupata mahali fulani. Sikamuelewa.
Yeah.
Bwana, hebu ni wewe TV una nini? Ofisi yako iko wapi? Anasema bwana, hebu leo tukae kwenye hoteli fulani hivi. Twende ofisini. Si ndio?
Yes. Sahi.
Kwa hiyo sasa maana yake ukiwa na ofisi maana yake wewe unaaminika.
Kwamba malalamiko ya jamii, huyu anapatikana mahali fulani, kitokea jambo lolote naweza nikapeleka malalamiko fulani nitampata.
Yeah.
Sikamaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka tulete mapinduzi fulani hivi kwenye online TV ambazo zimezoeleka kawaida.
Yeah.
Ya mapinduzi pamoja na hayo kwamba uripoti habari ambazo ni za kweli, ziko balanced, lakini ambazo zinaleta mchango chanya kwenye jamii.
Okay.
Tumeripoti matukio mengi ambayo yameleta matokeo positive kwenye jamii.
Sawa.
Tuna video nyingi ambazo tumeripoti watu ambao ni walemavu, tumeripoti matukio ambayo kutangaza hospitali, tumefanya kazi na serikali na mashirika ya binafsi.
Yeah. Okay.
Ya. Sasa hiyo tayari inakujengea trust kwamba hiki ni chombo ambacho kinaeleweka.
Kinaaminika. Yeah.
Yes.
Kupitia kamera ya Baharia TV unaweza ukazungumza na mashabiki wale loyal ambao wamekuwa wakitufuatilia mara kwa mara, wana comment pale, wana like, wana share. Maana pia unajua uzuri wa YouTube ni kwamba mtu akiona video akiishare ndo tunazidi kupata watu zaidi. Tunaweza kuzungumza nao.
Yes, niwaombe tu kwamba kama ambavyo mmeendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe kwa wale ambao hawajafanya hivyo, lakini pia unaweza kana na rafiki yako bwana, ambie hii channel hebu isubscribe, then like, tufuatilie kwenye page zetu, tuko kote, tuko YouTube, ndo tuko kwenye platform ya TV, lakini pia tuko Twitter ambao sasa inaitwa mtandao X, lakini pia tuko Facebook, tuko TikTok, lakini pia tuko na Instagram.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tufuatilie, na kiukweli wewe umekuwa thamani sana kwenye channel yetu. Na umeendelea kutufuatilia, umeendelea kutuvumilia pia kwa pale ambapo tunakosea. Tumeona pia tunasoma comments za watu.
Yeah.
Wanaku challenge. Wana challenge. Sasa ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Yeah.
Maka unaweza kujiona kama uko perfect sana, lakini baadaye mtu anasikiliza anaambia hapa hapa umekosea. Tunathamini sana maoni yenu.
Sisi Baharia TV tunadili sana na habari zote zinazotokea ulimwenguni, lakini pia tunadili pia na habari zote za michezo. Tuna vipindi vyetu vya michezo, tunakuletea pia mipira, unasikiza hapo Simba Yanga. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na unaendelea kuwa na sisi hapa hapa YouTube, sababu kazi yetu kubwa sisi ni kukuhabarisha na kukupa habari za uhakika zaidi. Mimi naitwa Salum Langa na behind the camera anaitwa Ezekia Mtewele, ama unaweza kumuita majina ya vijana kidogo, Izoma the Don. Unaweza kuendelea pia kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wetu. Mpaka wakati mwingine tena, asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.